Historia imeandikwa usiku wa Februari 22 hapa nchini Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza umefanyika ugawaji wa tuzo kwa wachekeshaji wanaofanya vizuri zaidi, ambapo tuzo hizi ziliitwa Tanzania Comedy Awards, yani TCA, zilizosimamiwa na mtu mzima Ommy Dimpoz. Ugawaji huu wa tuzo umefanyika katika ukumbi wa kimataifa Superdome Masaki, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Wasanii mbalimbali wa vichekesho kutokea nchini Tanzania waliweza kukusanyika katika ugawaji huo wa tuzo. Vipengele vilikuwa vingi, na hapa Teembo TV tumekuletea baadhi ya washindi katika vipengele mbalimbali. Katika kipengele cha mchekeshaji bora wa kiume, mtu mzima Nanga alifanikiwa kuibuka na tuzo hiyo. Lakini mchekeshaji bora wa kike alikuwa ni Asma Jamida. Joy Master alifanikiwa kuibuka mshindi katika tuzo ya mchekeshaji bora maalum wa mwaka, yani special comedy. Lakini kwa bahati mbaya Joy Master hakufanikiwa kuhudhuria katika usiku huo wa Superdome Masaki kwa sababu za kiafya. TX Dula Mnyama yeye alifanikiwa kuibuka na tuzo ya mchekeshaji bora wa vichekesho vya mtandaoni kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa kike Mama Mawigi, mama yake na Koi Mzungu huyu, yeye alifanikiwa kuibuka na tuzo hiyo ya mchekeshaji bora wa kike katika vichekesho vya mtandaoni. Mwigizaji bora wa vichekesho alikuwa ni Safina wa Mizengwe, mama mkongwe huyu sana katika comedy. Lakini pia mchekeshaji bora wa kike katika stand up comedy aliibuka Naila Manga. Ndugu zangu Ndaro pamoja na Steve Mweusi, wao walifanikiwa kuibuka na tuzo ya mchekeshaji bora shirikishi. Dogo Sele yeye alifanikiwa kuibuka na tuzo ya mchekeshaji bora mtoto. Lakini pia kwa upande wa legend wa comedy nchini Tanzania TCA, wao walisema kwamba chaguzi la Watanzania lilikuwa ni Lucas almaarufu kama Jot. Lakini Joti pia nyota yake ilikuwa kali sana katika usiku huu wa Superdome Masaki TCA kwa kuibuka na tuzo mbili, ambapo tuzo nyingine pia ilikuwa ni mchekeshaji bora mwigizaji wa mwaka Joti huyu. Lakini tuzo ya Game Changer ambayo ilikuwa ni maalum kabisa yenyewe ilienda kwa mtu mzima Koi Mzungu. Show bora ya vichekesho kwenye runinga ilishika Kitimtim. Timu hii ya Kitimtim ilifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo. Na mwisho kabisa kwa ukubwa wake, mchekeshaji bora wa mwaka, Best Comedian of the Year, People's Choice, chaguo la Watanzania, si mwingine alikuwa ni Leonardo, ambapo yeye alifanikiwa kuondoka na tuzo, lakini pia fedha taslim shilingi milioni 30 za Kitanzania. Endelea kutufuatilia Teembo TV katika mitandao ya kijamii. Instagram hakikisha unatufollow, lakini pia YouTube channel ya Teembo TV hakikisha una subscribe. Jina langu naitwa MC Underscore mwenyewe.